Naye anasema Tadei anasema nimekoma mimi. Niliwauliza mna uhakika nao? Fundi Saka anasema nilimwambia Simba siku ile lile alishili haya. Siku ile alishikilia bomba, sasa leo anasema kidude kimoja kimekaa. Kandanda inaendelea tena, naambiwa weka mpira hapa na faida moja kwa moja kwa upande wa Singida na kwenda kuchukua mpira mlinda mlango Yona Amos. Anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwake James Mwashinga. Mpira unaendelea tena kwa James. Anajaribu kucheza tena kwa Ibrahim Ndindi. Tambaliza mpira kwa uzuri sana kwake James Mwashinga na misha upande kwa mashariki mwa uwanja. Mali imepiga tena kwa Henry David. Gogo mpira mzuri sana kwa ajili kuondoka na mpira sasa Ahmed Pipino anakwenda mpira, Pipino anakwenda pia, Pipino anakwenda na mpira. Ahmed Pipino na mpira ule. Anajaribu kusogeza mpira kwa uzuri sana kwake Henry, anakwenda mpira Henry David. Oh! Henry David anawarejesha mchezoni Singida Black Stars, anawaambia sisi sio wanyonge kiasi hicho, lazima tuwakumbusha kwamba sisi ni mabingwa watetezi, lazima tuwakumbusha kwamba sisi ndo tunalishikilia hili kombe. Katikati ya msitu wa wachezaji wa Mogadishu City aliacha kigongo kile Henry David na kombe kaenda kuitika katika kamba, mpira ambao ulimshinda mlinda mlango. Alikuwa analukaluka mithili anacheza rede, ni kama analukaluka hivi, ana ugonjwa degedege la ukubwani. Yusuf Yakubu na ngoma inajaa katika kamba. Singida wana level scoreboards 1-1 on scoreboards. Unajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana huku unakwenda nje na mwamuzi anasema faida ni kwenu kwa upande wa Singida Black Stars. Henry David na mpira anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwake James Mwashinga, anaangalia cheze na nani tena kwa Mwashinga, anakwenda na mpira jaribu kuitambaliza mashariki mwa uwanja. Kandanda inaendelea tena, Nzau anaingiza cross moja juu juu kabisa kwa Nzau, anagonga kwa kotosi mpira ule, bado mali na pambana ukimbilia Pentecost anapoteza, wanaambiwa twende. Mwashinga, Henry David na mpira, Henry anaangalia cheze na nani, Henry David anadhibitiwa kwa uzuri kabisa huko tena, bado mali wanaiwahi tena. Mwamuzi anasema endelee kucheza mpira, jaribu kutambuliza mpira umefika tena kwake Ibrahim Ndindi. Ndindi anasogea na mpira, Ibrahim anajaribu kupiga pasi nzuri sana kwake Nzau. Nzau anakwenda na mpira, Nzau, Nzau, Nzau anakwenda na mpira, Nzau, Nzau anaingiza cross moja ndefu, Nzau anakamata mpira ule, mlinda mlango Yusuf Yakubu aliingiza cross nzuri Nzau Exau Sagese, lakini mlinda mlango alienda kucheza mpira ule. Kandanda inaendelea tena, anautambaliza mpira kwa uzuri kabisa, ondosha katika tali Albert Onyama anapoteza mpira na wewe tena kwa Singida sasa, anajaribu kugusa ya kwanza, mari imefika uzuri sana kwake Miraji, anakwenda mpira Miraji, Miraji Asao! Oh! Mkutubi anaihutubia Kigali Rwanda. Mkutubi anaisimulia Rwanda. Matthew Tegisi Momanyi, kilipigwa kigongo kile na Miraji Hassani, mlinda mlango akaenda kucheza ule mpira ukawa unambaamba na Mkutubi akaenda kutoa mawaidha kwa mashabiki wa Singida kutoka maeneo yote, iwe Dar es Salaam ama Mtipa kule. Chuma ya pili kwa upande wa Singida Black Stars, Matthew Tegisi Momanyi, ukipenda muite Mkutubi. Singida wanawauliza ya kwamba ilikuwaje mkapata sare dhidi ya Simba nyinyi Mogadishu City, wakati ni wa kawaida sana. Anaitwa Mkutubi Matthew Tegisi Momanyi, kipenda mwite Mkutubi. Yanafanyika madhambi na mwamuzi anasema Ipigwe faulo moja kwa moja kuelekea katika lango la Mogadishu City. Shani Ibrahim Hamisi. Shani Ibrahim Hamisi.